Iliyopita na tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Zoezi hilo sasa limepata pingamizi kutoka kwa wanachama baada ya walimu kutakiwa kugharamia masomo yao. George Mapesa anatueleza zaidi.
I am a witness.
Tume ya huduma ya walimu nchini TSC imepata pigo baada ya wanachama kukataa kuafikiana na pendekezo la tume hiyo la kuwataka wanachama kugharamia masomo katika zoezi la kuongeza taaluma ya walimu lililozinduliwa juma lililopita tarehe 22. Wanachama walipeleka malalamiko yao katika bunge la kitaifa wakitaka zoezi hilo lipigwe msasa bungeni, huku wakionyesha hofu yao kwa jinsi zoezi hilo lilivyozinduliwa.
Without consultation with teachers, the TSC committed teachers to personally meet the burden of paying a total of 6,000 for each module of the total of 180,000 for the entire program. That the Teacher Service Commission has not made public to the teachers of this country and other stakeholders in the education sector the consideration it based on in arriving at the above exorbitant cost per module.
Kando na suala la wanachama kugharamia masomo, suala la uteuzi wa taasisi za kutoa huduma katika zoezi hilo pia lilizua utata, ambapo taasisi nne nchini ndizo zilizochaguliwa ikiwemo Chuo Kikuu cha Kenyatta, Mount Kenya, Riara na taasisi ya Kemi.
I've also issue with how the universities were picked. Mr. Speaker, how on earth would you pick Riara at the expense of University of Nairobi, Moi University? Mr. Speaker, it doesn't make sense. And I'm not trying to look down upon that university, but Mount Kenya, Riara, even if I am given a choice to choose which university to go to for a refresher course, would I choose Mount Kenya, Mr. Speaker?
Wabunge pia walitoa hofu yao kwa jinsi tume ya kuajiri walimu nchini TSC ilivyozindua zoezi hilo bila ushiriki wa umma kabla ya uzinduzi.
And I'm sure this house will protect the teachers because the teachers are suffering, Honorable Speaker. Honorable Speaker, no one nowadays will, in their wildest dream, want to be a teacher. In fact, nowadays, teaching profession is just by default. If you ask any child, Honorable Speaker, because I'll force them to go to refresher courses in which we have already agreed with the universities or schools they'll go to.
Aliyekuwa katibu mkuu wa TSC Wilson Sossion alisuta tume hiyo kwa maamuzi hayo kwa kile alichotaja kama maamuzi ya kiimla yanayolenga kukandamiza sauti ya wanachama.
TSC is not a parliament to make laws and implement, and therefore there ought to be regulations that against the Statutory Instruments Act of 2013, and the committee should put its feet down and stop TSC from progressing with the program.
Hata hivyo, kikao hicho hakikufika kilele na kutoa suluhu baada ya tetesi kuwa masuala ya mtaala wa CBC yanayofungamana na zoezi hilo yapo kotini na ni kinyume cha sheria kujadiliwa. Hivyo wabunge walielekezwa kufanya utafiti kuhusu swala hilo huku wakisubiri mahakama kutoa maamuzi. George Mapesa, Runinga ya KU.
Honorable Clara.
Na tukisonga mbele, kijiji cha Ndarugo katika kaunti ndogo ya Juja yamkini kitakuwa na kizazi kisichokuwa na tumaini kutokana na hali ngumu ya maisha ambayo